Tabora, karibu Toronto.
Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imeanza ujenzi wa shule mpya ya msingi Mabatini iliyopo kata ya Tambukareli, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa kimkakati unaotekelezwa na serikali kupitia mradi wa BOOST chini ya mpango wa kuboresha miundombinu ya kujifunza na kujifunzia unaolenga kuboresha madarasa yaliyopo na kujenga mapya. Kwa mujibu wa mkuu wa shule Mwajuma Salum na mwalimu Hamisi Jumapili wa shule ya msingi Mabatini iliyokuwa ikikabiliwa na upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa, wanaeleza athari iliyokuwa ikiwakabili hasa nyakati za masika.
Kwa takwimu za wanafunzi, nina jumla wanafunzi kwa mwaka huu tuliowasajili ni 608. Kwa mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 731, lakini mwaka huu imepungua. Hii yote ni kwa sababu ya kupungua kwa uandikishaji kutoka kwa wanafunzi ambao wazazi wangeweza kuwaleta hapa. Kulingana na mazingira ya kutokuwa rafiki, wamekuwa wakiwachukua watoto kuwapeleka shule jirani. Hiyo inapelekea idadi ya au takwimu za shule kupungua.
Tunaamini mazingira yakiwa mazuri ni kivutio pia kwa mwanafunzi kufika shule kila siku. Sasa athari ya hizi changamoto inakuwa inasababisha ufaulu kutokuwa mzuri. Wanafaulu lakini katika ufaulu wa chini, kwa sababu unakuta mwalimu uko darasani, darasa ambalo lina wanafunzi 70, kuna watoto takriban mpaka 10, 15.
Rajabu Yasini ni mjumbe wa kamati ya ujenzi na mtendaji wa kata Huseni Majimoto kwa niaba ya diwani wa kata ya Tambukareli Zinduna Kisamba, wanaeleza hatua walioifikia na kiasi cha pesa iliyopokelewa zaidi ya shilingi milioni 360.
Tukashirikiana kama wanakamati, tukaunda kamati yetu vizuri, tukakaa pamoja, tukaongea, tukaona bora tutafute wadhabuni wa kuweza kutusaidia kulingana na jinsi mradi tulikuwa tukiusubiria kwa hamu. Na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua za kufyatua tofali. Tumepewa miezi 3 na mpaka sasa hivi tuna miezi 2.5. Tukaona tusilale.
Kwa hiyo huu mradi wa BOOST ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katupatia milioni 361,500,000 ambazo zitakuja kutatua uhaba huu wa madarasa na uchakavu wa shule ya msingi Mabatini. Na hali ya madarasa ni chakavu sana, hiyo imepelekea wananchi wengi wa kata Tambukareli kutoleta watoto wao katika shule yetu ya msingi ya Mabatini.
Je, wananchi wamepokeaje? Huyu hapa mwenyekiti wa kamati ya shule Hemedi Musa akiwawakilisha wazazi na walezi, anatoa neno la shukrani kwa serikali.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na uongozi wake wote ngazi ya mkoa wetu mpaka hapa katika kata yetu, Mheshimiwa diwani na wajumbe wake, tunamshukuru sana kwamba sasa hii itakuwa afueni na itakuwa ni jambo lilokuwa zuri kwamba wanafunzi watarudi kama walivyokuwa katika awamu za kwanza.
Mradi huu umeanza Aprili 1 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu 2023. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.